Wewe uko angalia tamthilia. Umeangalia saa hizi mpaka maharage yameungua. Chumbani hutaki kuingia, na ukiingia chumbani umechukia. Haki ya Mungu kesho hata ukikamata hawatiki. Sasa kwenye ujuzi wa kumtafuta Mungu ni neema ya pekee. Ndio maana hata Yesu alisema mtu huyu kinywani mwake unatoka maneno ya neema sana, ya pekee mno. Usichanganye dini na imani yake na Mungu na imani yake. Usichanganye. Vitakuchanganya au utachanganyikiwa kweli. Na wote wameshafaidika. Ni imani ile. Ni nini? Ni imani. Huko umesema wewe, huo sio guruguru. Nimesema tu wengine ili wawe watakatifu wanavaa vilemba. Wanavaa vilemba. Kwa vilemba ndivyo vinavyowatambulisha. Unakuta mama ameshona unywele unywele. Anapotaka tu kuingia kanisani anavingirisha ulemba anaingia. Kwa ndani kasuka, nje kavaa kilemba. Lakini ukiwa mnyenyekevu utamsikia Mungu anataka nini. Ukiwa mnyenyekevu utatembea kwenye sheria za Mungu. Ukiwa mnyenyekevu utaishi kwenye kusudi la Mungu. Ukiwa mnyenyekevu utaongozwa na Roho Mtakatifu. Tunakuta Wakristo wengi tunafeli kwa sababu leo imani ya Kipentekosti. Na Upentekosti ndio sio dini. Hakuna dini ya Kipentekosti. Hakuna. Wakachukua Upentekosti kama dini, wakatengeneza Upentekosti uishie. Usipokuwa ukiwa Mpentekosti bila kusema ima masaka baba ba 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 ba. Mpentekosti usielewa lugha. Kuna sasa wote wako ndani wanasema lugha ambazo hawazielewi. Wakitoka wote hawaelewi, mchungaji haelewi, mama mchungaji haelewi, shemasi haelewi, kiongozi wa sifa haelewi. Tukaacha kile ambacho Mungu alitutuma. Tukaanza kutengeneza taratibu ili tuweze kukaa na watu. Ukawa ni utaratibu mzuri, lakini kwa sababu haupendezi Mungu, Mungu akakaa pembeni, akatuacha sisi tutembee na taratibu zetu. Luka 4 inasema.